Mchezaji pia ambaye ameingia kwenye tuzo za kiungo bora kwenye msimu 2021-22 anaruhusiwa kucheza. Yannick, wow, penalty ya kwanza nzuri sana
Kamtupa Yannick Litombo Bangala akiiweka upande wa kulia, mkwaju wake wa kwanza wa penalty safi kabisa. Wow, utulivu wa kutosha, na akachagua wapi mpira uende, umeenda kukaa. Oh yeah.
ambayo inatoa kujiamini kwa watu wako.
Alifunga penalty yake Amani.
Ni Peter Kiata dhidi ya Djigui Diarra. Amani Kiata inakula nguzo. Amani Peter Kiata anapoteza penalti ya kwanza ya Wagosi wa Kaya Coastal Union.
Peter Kiata, mchezaji ambaye alianza msimu kama nahodha, akachagua upande, ikaonekana kama inamshinda hivi Djigui Diarra, lakini ikachagua kula nguzo. Nyota wa zamani wa African Lyon anawatumikia Mangush kwa mara ya kwanza fainali, anakosa penalty. Ni Dickson Kazi.
Mlinzi wa kati dhidi ya mlinda mlango Dickson Job, what a penalty! Penalti ya pili anafunga Dickson Job. Musa George Mbisa.
Penalty ya pili wanapata Young Africa, amekuja kusaidiwa na pacha wake, alimdeshi vizuri akamuuza Malkit, anaanguka kushoto, ngoma inakaa kulia
2-2 katika mikwaju ya penalti. Anapiga penalti sasa kiungo fundi Victor Akpan, penalti safi kabisa, anafunga penalti yake Victor Patrick Akpan. 2-1 katika mikwaju ya penalti.
vizuri kabisa kwa hesabu safi. Na angalia kimo alichonacho na uwezo, namna ambavyo aliweka ile nguvu kwenye ule mpira, akachagua sehemu sahihi na goalkeeper akaenda sehemu ambayo ni tofauti. Heritier Ebeneza Makambo, penalty ya tatu.
Heritier Makambo, nice penalty.
Mbisa anatupwa. Mbisa
Alipochagua kwenda katika penalti mbili, siku alipochagua kwenda kwenye penalti ya tatu.
kwenda penalty ya tatu, ongozwa kwa bao moja na anapiga mkwaju wa penalty kwa gula kushoto. Ukizitazama kwa jicho lako umekaa sebleni, ukiwa umetune Azam Sports 1 hapo, unaweza ukasema ni nguvu ndogo imetumika. Ngua 75. Huyu ni
Rashid Mohamed Chambo, super sub. Rashid Mohamed Chambo anacheza mlinda mlango Djigui Diarra, screen protector, and the screen is protected again.
amewaangusha kwenye dakika 120, sababu ya kutoka Stade Malien mbali mali kule na kuja kucheza Tanzania. Hesabu nzuri kabisa, akaugusa mpira ukaenda ukagusa nguzo ile na kutoka. Yanga penalti tatu zote wamemwokoteza Mbisa, lakini Coastal Union wanakosa mkwaju wa pili wa penalti. Victor Akpan analia machozi, ni mchezo wake wa mwisho. Tuta lile alilopiga, kama hawapati kikombe itamuumiza. Ni Khalid Aucho.
Atafanya nini Khalid Aucho? Anamuuza tena Musa George Mbisa na Young Africans ni mabingwa, ni mabingwa, ni mabingwa kombe la shirikisho la Azam Sports, wakitoa taji kwa mara ya pili katika historia ya maisha yao. Cedric Kaze akiingia tena katika historia ya kutoa ubingwa akiwa na Yanga. Gharib Said Mohamed GSM,
Tabasamu limerudi tena. Heritier Ebeneza Makambo, kuni ya akiba, nyota ambaye amesababisha bao na kufunga bao. Guardiola mnene Juma Mgunda anaweza asiwe na cha kujiumiza sana, na hawa ni wakongomani wawili ambao mmoja amewapa Yanga kombe la NBC Premier League na mmoja unaweza ukasema amewapa Azam Sports Federation. Heritier Ebeneza Makambo akiwa amefunga mabao manne. Tabasamu limerudi tena kwa mashabiki wa Yanga
tabasamu limerejea tena kwa mashabiki wa Young Africans. Yanga wakitwaa kila kitu katika msimu wa 2021-22. Walianza na ngao ya jamii, tunashuhudia Yanga mabingwa mara 28 wakitwaa taji la pili la kombe la shirikisho la Azam Sports.
kwenye NBC. Kwenye rekodi wanamtafuta Simba kwa margin ya moja. Huyu ni Joseph Ziwa.
Japo kulinganisha na Dar es Salaam kuja Arusha, umbali wa Tanga ni mdogo, lakini kwa hiki ambacho anakutana nacho hapa Tanga inakuwa mbali. Penalty maridhawa kabisa ya Khalid Aucho, ikiwa ni penalty ya nne Iliyofanya Yanga kushinda kwa mikwaju ya penalti 4-1 na kuwapa Young Africans ubingwa wa pili wa ASFC, lakini wakitwaa taji la tatu msimu huu baada ya Ngao ya Jamii NBC Premier League, na sasa wanafunga kwa kumduaza Adam Malima, mkuu wa mkoa wa Tanga, na kuwafurahisha wananchi. Waliofurahi ni wengi. Coastal Union wanatembea juani, lakini wapo wanaoungua wakiwa kivulini. Heritier Ebenezer Makambo ni kama vile kuni ya akiba alivyosema James.